Tunashirikiana naye na Mungu amlipe kila la kheri katika kufanikisha mambo mbalimbali ya kijamii na hana ubaguzi. Mungu amlipe kheri. Karibu pande hapa tusalimie Waislamu waliokusanyika hapa na wasiokuwa Waislamu walioko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi niseme yangu machache na ni ya kazi tu. La kwanza, Uislamu na usafi ni ajenda. Tukahakikishe kwenye majumba yetu kila mmoja tukahamasishane usafi. Tunasema alislam nadhifu, si ndivyo eh? Si ndio? Basi unadhifu nyumbani, fagie, fanye shughuli za usafi, ndio Uislamu wenyewe. Na kila pili, tukahamasishane kwenye shughuli zetu hizo zingine za kila siku, tukalipe kodi. Hizi barabara mnazoziona na taa zinapendeza ni kwa sababu tunalipa kodi. Tukalipe kodi jamani. Na wengine nimeona hapo nje rafiki zangu wale wafanya biashara ndogo ndogo, vile vitambulisho vya 20,000 vipo. Kwa hiyo na wenyewe mchukue ili tuchangie maendeleo ya nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, nchi yetu ni hii, tutaishi na kuzikwa humu humu. Kwa hiyo mazingira bora ya kwenye nchi yetu yatajengwa kwa kulipa kodi. Sasa ni mifumo tu. Kwenye dini tunaita zaka sadaka, lakini ni hela. Na huku kwa sisi kwenye na Kaisari huku kwetu huku tunaita kodi, ushuru, tozo, maduhuli. Ni majina mbalimbali lakini hela. Lakini lingine nisisitize kusoma. Tusomeshe elimu zote vijana wetu, na sie pia tusome, wakubwa tusome ili tuweze kumjua Mungu sawa sawa. Maanake wengine hata kutia udhu hawajui. Vitu vitabu vipo vimeandikwa. Kutia udhu watu hawajui. Kutia nia ya mfungo anasubiri kumemeza tarawehe, ananuiza. Ndio anasikiza. Yeye mwenyewe hawezi. Lakini vitabu vinavyofundisha haya mambo vipo. Mashehe wanaotoa hizi elimu wapo. Yaani huwezi kutenganisha Uislamu na elimu. Kwa hiyo lazima tusome. Mwisho kabisa niwatakie mfungo mwema wa Ramadhani. Tarehe 6 sio mbali. Kama ni Ijumaa basi tumebakisha Ijumaa moja kuingia mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Baada Kusema hayo ni kushukuru babu yangu Sheikh Kabeke, babu yangu. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante sana mkurugenzi, Mungu akulipe kila la kheri. Sasa nimlete, natarajia kumleta mkuu wa mkoa, na nilikuwa nafanya hivi ili kuweka mazingira sawa, ili tuamke, wale waliolala waamshwe waamshwe,